Hoping on the December 9th, they have declared it an Independence Day. Also in Kenya, we are declaring December 9th to be a total shutdown. We are going to stand in solidarity with our brothers in Tanzania, and we are going to shut our borders in Kenya in solidarity with Tanzania. The Tanzanian embassy, we are actually calling for it to be closed down immediately until further notice. And we are asking our legislators in parliament to push this motion, just like the South Africans did when there was an issue between Palestine and Israel. Okay, they closed the embassy of Israel. Why? Because they were collaborating with our Palestinians to massacre people in Palestine. The same thing is happening in Tanzania. What are we doing as Kenyans? What are we doing as Kenyans for our brothers? So let us wake up, let us rise up, and we realize that the three governments are collaborating between Museveni, our President Ruto, and Samia Suluhu. Our arrest was a coordinated arrest between the Kenyan government. They knew we were crossing over into Tanzania. They raised the alarm there, and those guys did the dirty job for them. So we as a people have decided we are going to unite across borders between the Tanzanian people, the East African community, and to ensure that we put a check on the excesses of these governments. We want governments that are led by the values of human rights at the center of every administration. And we shall continue to fight for these rights for as long as we are alive. Thank you.
Mtetezi wa haki za kibinadamu kutoka nchini Kenya ambaye anajulikana kama Bob Njagi ametangaza kuongoza maandamano ya Afrika Mashariki yatakayofanyika Disemba 9 mwaka 2025 kwa lengo la kupinga matumizi ya nguvu kupita kiasi na vyombo vya dola nchini Tanzania. Sasa akizungumza jijini Nairobi, Njagi amesema kwamba maandamano hayo yanalenga kuonyesha mshikamano wa wananchi wa Afrika Mashariki katika kulinda haki za kibinadamu, uhuru wa kujieleza na haki ya kuandamana kwa amani. Nikimnukuu alisema kwamba tutawaunga mkono wa Tanzania kudai haki zao. Tunataka kuonyesha dunia kwamba Afrika Mashariki inaweza kusimama pamoja kupinga ukandamizaji na matumizi mabaya ya nguvu. Mwisho wa nukuu. Lakini pia kwa mujibu wa waratibu wa maandamano hayo, mataifa jirani kama vile Kenya, Uganda, Rwanda, Burundi na Tanzania yanatarajiwa kushiriki, huku viongozi wa Afrika Mashariki viongozi wa mashirika ya kiraia wakitoa wito kwa serikali kuheshimu kabisa misingi ya kidemokrasia na kuhakikisha usalama wa raia wote watakaoshiriki. Tukio hilo limepangwa kufanyika sambamba na maadhimisho ya siku ya uhuru wa Tanzania bara, likiwa ni kauli mbiu ya Afrika Mashariki inasimama kwa haki. Njagi amesema kwamba maandamano hayo ni mwanzo wa harakati pana za kikanda za kudai uwajibikaji, utawala wa sheria na uheshimu wa haki za kiraia katika ukanda wa Afrika Mashariki. Bob bwana amezungumza siku kadhaa tu baada ya kuweza kuachiwa na jeshi la polisi Uganda, ambapo alikuwa ameshikiliwa kwa takriban mwezi na wiki kadhaa. Na baada ya kuachia kwake pia kuna mengi ambayo aliyazungumza kuhusiana na ukandamizaji wa haki za kibinadamu na unyanyasaji ambao ulipitia kwenye mikono ya polisi na wanajeshi wa Uganda chini ya uongozi wa Yoweri Kaguta Museveni. Sasa kwa mahojiano ambayo alikuwa anayafanya, anaamini kabisa kwamba Afrika Mashariki kwa maana ya Kenya, Uganda na mataifa ambayo yapo karibu na yapo ndani ya Jumuiya ya Afrika Mashariki ambayo ametoka kuyataja, amesema kwamba wanahitaji kushikamana ili kuwapa support na kuonyesha upendo wao kwa Tanzania ambao sasa hivi na wenyewe pia wanapigania haki ya uhuru wa kujieleza kupitia maandamano.